Ya vile tumeona mihadhara ya kisiasa vile tumeona wanaume wamesungushana kila mahali. Tumeona serikali Ruto alikuwa huko Homa Bay akifungua manyumba ya bei nafuu, of which tunajua ni bei yenye mwananchi wa kawaida hawezi afford. Kalonzo kule the other side Tseikuru akiwa na Rigathi Gachagua, Geoffrey Rigathi Gachagua na his Wiper Allies. Tumeona huko vile wamefanya mkutano huko Ukambani. Nimefurahia sana. Cha kwanza mimi nataka kushukuru Mheshimiwa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu Kalonzo umeheed my advice that nilijuzi nilikuwa nimekulima kwa clip nikikwambia kwamba ukitaka kusema kiti cha urais kwanza anza nyumbani, na kwa kweli hivyo ndo umefanya, na tukaona umealika your fellow co-principals within the coalition. Tukaona Rigathi Gachagua na his allies na watu wengine wote umewajumuisha pamoja. At least ukaanza nyumbani. Sasa hii nyumba imekuruhusu, imekupea nafasi ya kutembea nchi kila pahali, uombe kura ya urais come 2027. Na nataka kuambia jamii yangu ya Wakamba, Wakamba na waomba uambie ndugu zenuni, kama ni rafiki zenu, muambie wachukue kura kwa wingi. Kila mtu ajiandikishe kama mpiga kura, mchukue vitambulisho wala mna vitambulisho kama ni vijana wa Gen Z. Ile kura inafika 2027 tuweze kupea Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kura yote kumundu kumundu. Nataka kuongelea hii story nyingine. Nimeona serikali ilikuwa inafungua nyumba huko Homa Bay. Nimeona Mheshimiwa William Samoei Ruto akienda kudanganya watu wa Luo Nyanza ati anawafungulia manyumba ya bei nafuu. Nataka kuambia hivi, serikali iache kushida kidanganya sisi kama wananchi. Hizo nyumba wanasema wana launch zimejengwa katika shamba ya umma. That's a public land. Na hiyo shamba hakuna vile serikali imeinunua. Alafu hizo nyumba wakishajenga wanakuja kuuzia mwananchi. Kwa nini hizo nyumba na tumefadhili katika ushuru yetu, tumelipia kwa taxes, watu wamekatwa kwa mishahara, wanalipia hizo nyumba, alafu after ikishamaliza kujengwa mwananchi wa kawaida anakuja kuuziwa nyumba. Who is conning Kenyans there? Kuna ukora mahali, na nataka kuambia William Samoei Ruto, don't think that hiyo lodging affordable housing unasema ni affordable, ati we are going to get a political mileage there ya kuja kupiga siasa 2027. You are totally already failed. Kwa sababu tumeona Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta katika serikali yake, hizo nyumba bado alijenga, na hizo nyumba hakuwa anakata wananchi wa Kenya ushuru kwa mishahara yao. Kwa nini imekuwa ni wewe unakata wananchi wa Kenya mishahara ukiwadanganya unajengea manyumba za bei nafuu? Of which tunajua hizo nyumba hata si bei nafuu, kwa sababu mama mboga hata mwenyewe hawezi afford hiyo nyumba, unamwambia hapa anaenda kupata ya bure, eh? Ati mtu ametoka kwa ghetto nyumba ya 500 kwa mwezi, aenda kalipa nyumba ya 5,000, ati anaambia hiyo ni affordable housing. Hiyo pesa atatoa wapi? Na uchumi ndio mmeua. Hata mifuko imetoboka bwana. Mtu wa bodaboda ule mkoa mnasema mnamuinua, anaenda pikipiki bila pumzi, hata bila mafuta, anamwambia atanunua nyumba ya affordable housing. Let me tell the government today, stop conning Kenyans in the name of trying to launch some petty projects, lying Kenyans. Na tunajua hizi nyumba kitu mnafanya saa hizi, mnaita maskini hawa kidogo hawa hawa wa chini, ndio mnawaita wakati wa kulaunch, ndio mpate political mileage, muonekane mmefanya kazi. Ile tunajua ni uongo na ni ukora na ni uconman. Wakenya wamechoka. Nataka kuambia ukweli. Kwa hivyo ujue kwamba William Samoei Ruto, nakuambia wewe, nakuambia kwa kweli, hizi nyumba unaambia watu unakata kwa mishahara, hakuna mahali zitakuongezea any gain kwa siasa, kwa sababu hii ni conmanship. Ni conmanship yaani iko broad daylight, kwa sababu hizo nyumba mnatumia maskini wana launch, na mwisho hizo nyumba mnauzia matajiri wenzenu mabeberu wala ambao wamekula hii nchi. Tumeona hiyo maneno mara mingi sana. Kuna zile nyumba zilijengwa pale Park Road pale. Ukienda pale Pangani kuna nyumba za affordable zilijengwa hapo. Sasa hizo nyumba ukienda hapo zimejaa maworia. Hakuna mama Githurai hapo tumemwona hapo mama mboga hapo. Hakuna mtu wa pikipiki tumeona amepewa nyumba hapo. Hizo nyumba zimejaa maoria kwa sababu wao ndio wako na pesa. Na zile zingine mnapea Wahindi. Hizo nyumba mnaujenga, mkishamaliza kulaunch na maskini, mnatafuta matajiri mnawauzia. Hao maskini wanapewa nyumba ile tukipindirie ionekane nyumba ati mtu wa China anapewa, na after all mnawafukuza mnauzia matajiri. Tunataka kuona hii ujinga. Tumeona ujinga hapa Kenya sana ya upuzi. So nataka kuambia serikali ya kwamba sisi hatutaki upuzi. What we need, we need a government which can address the real issues. And our real issues as Kenyans ni mambo na employment, economy, economic issues na mambo na mabarabara, infrastructure. Barabara mingi sasa hazina lami. Tangu hii serikali ingie kwa kiti kwa power, hata Yesu tuambie ni kilomita ngapi za barabara wamejenga, wameweka tarmac. Ni upuzi na uongo. Hata tumeona Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe, hii sherehe ya Mashujaa Day ilikuwa Monday, ilikuwa ifanyika Ukambani. Imekuwaje hiyo sherehe umeahirisha kutoka Ukambani ukapeleka Homa Bay?
Kumaanisha hata wewe ulikuwa unasema ati Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mkabila, ili hali wewe ndio mkabila kabisa, kwa sababu hiyo sherehe umepeleka Homa Bay ati ndio furahisha Wajaluo hapo uone kama watakupea kura. Nataka kuwaambia hivi, hakuna kura ya Mjaluo itapewa Ruto. Nakwambia ukweli. Hao watu usicheza na wao bwana. Wajaluo ni watu wanajielewa, wamesoma na wanajielewa bwana. Na ngojea 2026 next year, hata Raila Amolo Odinga hatakuwa na wewe. Kura yote itarudi kwa Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka and the sixth president of Kenya in the coming 2027 elections. Asanteni sana Wakenya, mbarikiwe na Kenya songa mbele kama umeme na stima yote. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Kalonzo the sixth.